Bana mchungaji, tunaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kesho, Simba dhidi ya Stade Malien, Stade Malien dhidi ya Simba. Simba yupo ugenini. Mchezo wa kwanza akiwa tayari amepoteza kwa bao moja dhidi ya Petro Atletico. Young Africans anaendelea kuwashangaza wengi. Yanga anaendelea kufanya vizuri. Wanasema Simba ndio imekuwa Yanga kimataifa, alafu Yanga ikawa Simba. Ni kweli?
Si ndio upepo nilikuwa nakueleza huo? Upepo umebadilika. Lakini sasa haya mashindano jinsi yalivyo, mwisho ndio unatoa jibu. Sasa hivi bado. Kwa sababu kundi lao ukiangalia ana 4 4 4 1 1. Kwa hiyo yote anaenda. Kwa hiyo shughuli bado. Pale pangekuwa na ugumu, National angekuwa ameshinda zote. Umeona bwana? Huyu wa pili Rabat naye kashinda zote. Au Yanga kashinda zote. Sasa ile 4 4 1 1 ina maana yoyote yule anaenda. Kwa hiyo bado pale huwezi kusema kwamba Yanga ana nafasi au anabaki. Kwa hiyo yoyote anaenda. Sisi kundi letu tutategemea Simba kesho apate ushindi. Kama kupata ushindi patakuwa pagumu zaidi.
Uone itakuwa ni fedhea kwa Simba kama ataishia stage hii kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Kwa ukubwa wake ni fedheha tena sio ndogo. Fedheha sio ndogo. Ni aibu ambayo hata utazungumza kwa sababu ndio kichaka ambacho tumebaki sisi. Kichaka chetu sisi ukizungumza kwamba Simba ya kimataifa tunaziweza. Tena robo kila wakati. Sasa kama tutatoka tena tutazungumza nini tena?
Lakini mara kadhaa Simba amekuwa ameanza vibaya lakini anafanya vizuri.
Ndio maana nakwambia hivi, mwisho ndio utakaoonekana kwamba nani anastahili kwenda na nani anataka kubaki. Acha wanaosherehekea sasa hivi. Siku zote katika maisha leo unaweza ukajenga nyumba nzuri, mwenzako akajenga baada ya miaka 10 yako ikaonekana ya zamani. Alijenga ikawa ndio mpya. Kwa hiyo mwisho ndo watu wanamata zaidi kuliko mwanzo.
Ni kweli Dimitar Pantev kesho akifanya vibaya pressure itazidi kuongezeka kwa upande wake.
Of course lazima. Kwa sababu watu wanahitaji matokeo, hawahitaji kitu kingine. Kesho kama atapoteza pambano tena afadhali labda apate sare. Kama atapoteza ndo atajiweka katika wakati mgumu zaidi. Kesho ajitahidi apate sare au ashinde.
Na nyie mpo radhi kumvumilia.
Kwa hali jinsi ilivyo kutakuwa mna excuse kwa sababu tumekuleta ili timu ivushe. Kama umeshindwa kuivusha basi.
Lakini mlimwamini.
Tulimwamini na siku zote na kocha ukimleta huwa lazima umwamini. Yanakuja kutokea ni matokeo mengine, lakini pale unapomwajiri lazima unakuwa unamwamini kwamba atakupa kitu. Lakini matarajio yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mwalimu afanye kazi mpya, yani afanye kazi kama anaanza ya kuhakikisha tunapata ushindi siku ya kesho.
Nimesikia leo akiwa anafanya press amezungumza kwamba hakuna mtu wa kunipangia falsafa yangu ambayo mimi mwenyewe napenda kuicheza. Ni wazi hata Dimitar Pantev kesho huenda asiingie bila mshambuliaji tena.
Inawezekana si plani yake. Yeye sisi tunamwangalia, tunachotaka ni ushindi. Kama yeye ataamua kuchezesha vile na timu ikashinda, nani atasema kitu? Hakuna atakayesema.
Sahihi.
Tunachohitaji kesho ni ushindi. Aje achezeshe kwa yake mabeki watupu yeye, mastreka watupu yeye, viungo watupu yeye, lakini tunachotaka ushindi.
Kwa hiyo endapo kesho asipopanga maseka na timu ikapoteza.
Lawama tena tunamrudia kwake tena. Yaani hawezi kukwama nama.
Na wapo ambao wameenda mbali na kusema kwamba safari huenda ikamkuta huko huko.
Nasema hivi, asije akajichanganya kesho akapoteza pambano. Akipoteza kesho tutakuwa hatuna excuse naye. Sasa atakaa fanya nini tena?
Hamtomuelewa.
Akae fanya nini tena? Kwa sababu tumemleta aivushe Simba. Na kuna vitu vya kupigishana shoti tena ndani ya Simba mle mle. Inawezekana nia yake ikawa kubwa, yule anataka kumpigisha shoti. Ana watu wanapigishana shoti mle ndani.
Huenda pale pale wenyewe kwamba viongozi kwa viongozi.
Unaweza akapigana shoti mle kuna hata kama mtu kiongozi mwenyewe anatoka zarani anakuambia kuna viongozi hawana afya ya akili, kuna kazi humo ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo iko sawa, iko sawa.
Kuna michongo ambayo wanatengenezeana.
Kwa hiyo ni mambo ya kuyaangalia hayo.
Ni kweli Young Africans imeimarika kiperformance kwenye mashindano ya kimataifa hizi mechi mbili.
Tusubiri. Ukishaanza kushinda nyumbani afu away ukapata sare, ni performance nzuri. Sasa ukianza kuikataa utaonekana sio mtu wa mpira sasa.
Sasa.
Timu imeshinda nyumbani, timu ngumu ameshinda, away amepata sare, lazima umpe credit zake. Na ikionekana unakataa utaonekana sasa wewe una matatizo. Na ikionekana unapuuza utaonekana una shida. Lazima ukubali kwamba mwenzako kuna kitu amefanya kizuri. Huo ndo mpira. Lakini tukisema kwenye tuseme tu wabovu wanaondoka ana pointi 4.
Ukisema bovu mwenzako ndo natarajiwa kuwa kundi la kifo hili.
Ana pointi 4, wewe una hata pointi. Hao ndio kundi ambao sio kama lile kundi ligumu, mtu asikudanganye. Ni gumu lile.
Kundi la Yanga ni ngumu ukiangalia na leo.
Gumu. La Yanga ni gumu. Lakini wanajipapatua amepata pointi 4. Kwa hiyo ni jambo wamefanya jambo zuri. Kwa hiyo tukionekana sasa tunaanza kupiga kelele tunaonekana wehu. Sasa mwenzako ana 3, ana 4, wewe huna hata moja. Sasa unapiga kelele unasema eti na ubovu gani?
Kwa pengine Young Africans akafanya makubwa sana msimu huu kwenye mashindano.
Kama ataendelea na mwendelezo huu, shida ataendelea. Kama ataendelea na mwendelezo huu
Kupata sare kwa Waarabu mchungaji si jambo dogo.
nakwambia hivi, na kushinda nyumbani kumfunga Mwarabu si jambo dogo vile vile.
Kwa hiyo ni wazi kabisa Young Africans na matumaini.
Kama ataendelea na moto huu, atafanya vizuri, atasonga mbele, ataenda mbele.
Mchungaji bwana, shukrani.
Mungu akubariki sana.